Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni kipindi cha kuandaa maisha yetu. Tunajua iko siku mtu atafika mwisho wake. Sasa siku ile utapambana na wao wenyewe. Mimi kazi yangu nimemaliza. Kama utakula bakora au ngumi, maana wako wale malaika wa kimochwari. Hapa duniani tunaona mochwari wapo tena, bora hao wana roho nzuri. Hawa huko hoyo yo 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 yo. Maana hawakuulizi, wameshajua kila. Sipoteze time. Na mtu asikwambie Mungu ni mpole. Kama mnakumbuka alivyonyanyua bahari akaua jeshi la Farao. Ni mpole. Shetani alimfanyaje? Alimfanyia upole. Sasa hivi anaangalia angalia tu. Hebu wewe sikukute. Lazima niwaambie ukweli. Ukweli unauma. Ndio Roho Mtakatifu amekuja kushuhudia kweli. Hii ninayokuambia hapa. Mimi siku ile ya mwisho sitaki nipigwe makofi. Saa ya hukumu nilisema uongo. Ulifundisha nini? Ni kibao ni kule. Hakutakuwa na time ya kusema nisamehe Yesu. Wewe ling'ang'anie hilo libangi lako la kiroho. Nabaki kusema wavuta bangi wa kimwili. Huko machache wamejaa. Wewe unafikiri wanamfukia makichwa huku? Hawa si wachawi? Halafu waumini mnaenda mnavutishwa. Mimi nakwambia utatoa na magari kwa nyumbani unaenda kuyaacha huko. Unasema bwana, kumbe ni bangi na kutuma. Haijalishi watasema rokobosoko rokobosoko rokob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 o. Hapana, hapana, hata kuna roho ya kunena ya shetani. Ni mambo yamefichika. Kuzimu nimefika, mbinguni nimeona. Nawaeleza habari njema muisikilize. Nao dharau kusema yule anatuambia nini? Siku ile inakuja mbele za Mungu. Utafanyaje? Utajibu mwenyewe. Wiki mbili nafikiri wiki tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekaa tu nikaletewa picha yako ambayo yamefichwa. Kawa ninaona watu wanaojiwa ile siku ya mwisho. Wamekufa wengine miaka mingi. Yaani kutakuwa kuna ubabe hapa duniani, hamna ubabe huu. Nyinyi mnasema mwanadamu ni mbabe, haukujua ndio wababe. Umesikia? Mtu umefanya nini? Yaani mtu aliwashwa kofi na malaika kule, amekuwa unga. Sasa usije ukasubiri ya makofi. Sikusikia, bora wewe nakwambia. Kuna watu ndio wanatamani hata wasikie kweli hii, wamechoka uongo. Watu wanaomba mchungaji ndio Mungu. Watu wanampenda Mungu sana. Na Mungu analijua hilo. Lakini uongo umejaa. Sasa hivi kanisa ni biashara asilimia kubwa dunia nzima. Ni pesa, ni pesa. Hivi umeshasikia? Tena wanawapenda wanawake sana kwa sababu wanawake wana kitu ambacho wamepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ya kumwamini. Mwanamke akiingia kama ni kwa mganga hivi anaingia furu. Akiingia kwa Yesu anaingia, akiingia anaingia ngapi? Unanielewa? Sasa wanawapenda wanawake. Wanawatuma. Akishavuta bangi yake, iwe ni mhubiri wa kike wa kiume, nenda kaibe zile hela kwa mume wako. Ukiziiba ukizileta hapa, oh Bwana, Bwana sio dhambi kabisa. Hivi hamuoni wanawake wengi wamekuwa majangili tu hapa? Jamani vipi? Sasa utasema kazi ya kanisa inarekebisha mpaka nchi. Mambo yakishakuwa mazuri na huko mtaani inakuwa mazuri. Lakini inakuwaje leo ni kwenye maombezi unaombewa, alafu unatajwa jina la Roho Mtakatifu. Wewe mama leta 10,000, Bwana anasema, alafu ananena robo robo. Hapana, si kweli, si Roho Mtakatifu, ni roho mchafu huyo. Lazima mjue huyu roho anafuata kweli. Utembee uponywe bure. Unataka kumtolea Mungu, utoe unavyotaka wewe. Si simama njoo ahidi, hapana. Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwenye ile nyumba ya Mungu alikuta kuna roho mwingine, masanduku, masamaki, toa nje. Leo ndio yameletwa hapa, yanaitwa makanisa ya kimwili. Sasa hili ni kanisa ambalo litahubiri kama Yesu anavyotaka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliye juu yangu, ndiye aliyenituma. Hata yote ni yeye Roho anakwenda. Tutaenda katika kweli, watu watoke katika uongo, wafurahie maisha yao.
Na siku moja Roho Mtakatifu akupeleke wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usijichukie, tuliharibiwa sana. Watu wanatoa mpaka hela ya tiketi ya kwenda mbinguni. Unapewa cheti cha kwenda mbinguni, dola 100,000, sijui 12,000. Hawa wote hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na msaidizi wa shetani. Mambo mabaya tuyakatae. Shetani ana mchungaji, ana mwinjilisti, ana apostle, ana prophet, ana askofu. Hivyo hivyo nguvu inayokaa sasa, unapopita na wewe inakuwa juu yako. Ukikutana na wa Mungu kweli mambo yanaenda sawa sawa. Lakini wengi wamekuwa watafuta pesa, pesa. Hapa ulipo sasa hivi wewe ndio unajipangia utaenda wapi. Kwa hiyo hata yale mazishi wanapokuambia uende peponi, yani uende kwa mapepo, haisaidii kitu. Wewe umeshachapa mwendo, wao unakuja kufanya ibada leo. Waya. Kazi imeshaisha. Mlango umefungwa. Jinsi ulivyo hapa ndipo unavyojipangia wewe unaenda wapi. Kuchoma moto ni wewe, kwenda mbinguni ni wewe. Ahadi yako ya kuombewa ni bure. Asikwambie mtu kwenye redio uje na ng'ombe na mbuzi, ujue huyo ni mganga. Jamani, tunaelewana? Haijalishi amevaa suti. Sasa tofauti za waganga wa makanisani, wao hawavai yale majani majani. Kama ukienda Ulaya utaona waganga kule wanapiga suti, wala huwezi kujua ni mganga na anapita mbele yako hapo. Wa huku tu kwa sababu wanavaa vile vijitu vya Kiafrika vile ya Kisangoma. Tunaelewana? Hey, Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inafanya ile nguvu ya kweli ifanyike. Sasa imekuwa ni nguvu ya uongo, na hii nguvu ya uongo haifanyi kazi. Ndio maana mlogeka, mnaharibiwa. Hata mimi sikulaumu wewe, ukibidi ukienda kwa mganga sikulaumu. Yesu anakupenda. Yamkini umeambiwa jisaidie na Mungu atakufanyaje? Hebu akate pumzi yako. Saa kukata roho ndo utajua watu wanaliaga. Wewe nakufa. Tena analia kwa sababu gani? Ile nafsi yake inajua inaenda kuchoma moto. Lakini yule anaenda kwa Yesu anakuwa anatabasamu. Tunabatizwa mtoni wote, si kwenye kikombe, si kwenye drum, si kwa jina la mchungaji. Hey, tena na wengine nasikia ni kanisa la kiroho. Sikiliza, nataka nikuambie kuna roho ya giza anakubatiza mchungaji kwa jina lake. Huyu ni pepo, sema pepo. Lazima akufanye kwanza uwe pepo. Akili yako ikishaharibika na unakubali. Niliwafundisha kuhusu bangi ya kiroho. Watumishi wanavutishwaga bangi na shetani, wale wa kiroho. Wako wale ambao wameshaingia kwenye maagano. Kwa hiyo wakishavuta bangi na watuma katika ulimwengu wa roho, hawana aibu, hawana aibu ya kusema uongo, hawana aibu ya kusema uongo, hawana aibu ya kufanya wao ni Mungu. Nyakubatiza kwa jina la Nabii Hebroni. Ana bangi huyu. Bangi inamtuma mtu vibaya. Achana na bangi ya kimwili, ya kiroho. Haiwezekani mtu ana akili ya Roho Mtakatifu. Hana aibu kabisa. Wangapi simama hapa wewe? Bangi hiyo na mtuma ya kiroho. Njoo njooni hapa haraka, walaki laki, walaki laki, nabii anaenda Israeli, walaki laki. Hapana, kama Bwana amemtuma atafungua njia yeye. Anasema usisumbue, utajiuliza nini? Haleluya. Sasa wale wenye bangi za kiroho mtasumbuliwa na mbarikiwi na hamna chochote. Nikiangalia sioni baraka za watu hapa, ni shida tu.